Wewe.
Acha, acha. Wewe umezimia alafu unaanza kuleta hapa fight yako. Acha, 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 acha,
Hey, hao watu wako serious. Hey. Wewe.
Nyi piganeni lakini mwisho
Hey. Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua hii issue, hao watu wameanza kuleta drama hapa.
mpaka huyu wewe unapigana kwa nini tena wewe? Hebu rudi huko.
Hebu turudi huko.
Hebu Sharon kuja hapa. Sasa, unajua sometimes mimi nashangaa imekuwaje tena mnakuja kupigania hapa?
Wacha kwanza, hao watu wanaleta drama ya ujinga hapa sasa.
Eh?
Naona ni kama naweza kuboeka. Sisi watu tuko na kazi tunafanya. Kama hamna kazi, nyinyi endelee na hii ujinga yenu.
Unajua kuna daktari.
Hii drama ya bure sisi hatutaki hiyo ujinga. Sasa kitu tutafanya Mr. Ondieki. Wacha huyu atupee documents, sisi tutoka hapa. Tuko na kazi ya kufanya.
Hii
Hatuwezi kaa hapa kuangalia watu wakipigana. Hii ni ujinga, mnatupima hapa.
yani
Nimeshasema ukweli na nikapeana boxer na boxer ndo hiyo iko hapo chini. Sasa ni basha imebaki.
Boxer si wewe umepeana. Boxer si wewe umepeana.
Si nilikupea boxer nikakwambia uniletee ulete hapa, unaona?
Aje sasa, aje sasa, acha kudanganya. Unanipea boxer nileta aje sasa?
Sasa kama singekupea ungetoa wapi hiyo boxer? Si mimi ndo nilikupea, wewe umeitoa wapi?
Ukanipea nipeleke mahali, si ndio?
Uilete hapa.
Hapana, aje sasa unanipea boxer nileta hapa?
Sasa hapo hapo ndo nafaa nikuuliza na bibi yako. Wewe ulikuwa unataka kupeleka wapi?
Ulikuwa unashindwa kuleta wewe peke yako, kuleta hapa peke yako.
Nilikwambia uniletee sababu mimi nilikuwa natafuta hiyo basha ingine. Sasa wewe na bibi yako maybe kama mlikuwa mnapeleka kwingine mimi sijui.
Hii boxer alinipea, peleka kwa mganga aenda kumroga asizae watoto.
Hiyo ni yako?
Hiyo box ni yenyewe, ni yenyewe. Ni vyenye sasa naona ni kama imezeeka zeeka kidogo, lakini ni yenyewe.
Ulienda ukaanza kuvaa?
Hapana, sikuvaa.
Babe,
Kama anaweza kuwa anavaa nguo.
ni kama ametoka kidogo, wacha tuangalie. What is this? You people. Lamba hizi vitu zako wewe.
Wacha, wacha.
Wewe niachane, toka hapa.
Mpaka ndizi.
Kula hizi vitu zako. Mnatumia ndizi kufanyia nini?
Usimuue bro, usimuue.
Eh? Lamba hizi vitu zako hapa.
Bro, wacha, wacha, wacha bro.
Who is this young man?
Wacha bro. Bro, wacha.
Yini
Nalipeanga pesa lakini kitaka mapenzi ya yuko.
Bro, usimuue.
Sijamkula.
I will kill this young man. Unajua nimeua watu wangapi?
Unasema aje?
Sijamkula.
Eh.
Eh.
Mlikuwa mnafanya nini?
Na hizi ni gani ziko hapa?
Nilikuwa natumia tu ndizi.
Hizi ni gani?
Bro, nilikuambia wache.
Kuja hapa. Kuja. Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Bro, nilikuambia wacha, wacha.
Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Mwache.
Wa. We bro. Ah.
Mwache.
Can you explain to me? Kuja hapa.
Be pole.
Why leta taweli kwanza. Huyu mtu ananisumbua.
Bro, msione.
Lamba hizi vitu, lamba hizi vitu zako, lamba hizi.
Babe, wacha.
Lamba hizi. Kula hizo vitu zako wewe.
Babe, wacha.
Wewe. Naweza kupea huyu bibi uende na yeye. Bwana young man, talk, talk.
Ah, ah, ah.
Can you talk?
Fanya aje, tulia tu, usi wacha tuongee. Vile nilikuambia wacha tusuluhishe pole pole, wacha tu.
Kitu naweza fanya, itabidi tu nimerudi home, niambie wazazi kenye kilinipata. Sasa tuone kama tunaweza mwita huko nyumbani tuongee.
Vitu zingine si za kusameheana juu hii kitu nayo ni mbaya sana. Unajua huko nje mahali nakaa nateseka mimi, hata sina haja ya na wanawake huko nje. Wanawake ni wengi sana lakini sina haja. Kazi yangu ni kutafuta pesa, ni make sure my wife ako sawa and then sasa hii ndio reward sana nipea. Unaona sasa mimi nimekuja kama nampea surprise, kumbe ndugu yake amegeuka kuwa bwanake tena. So mimi sioni hiyo mambo na kusameheana kama itafanya kazi. Wacha tu
So guys, tumemuita Sharon ndio huyo ako hapa. Ulikuwa wapi kwanza nikikuita?
Si nilikuwa natafuta, si mlikuwa mmeniambia nilete hiyo box nilikuwa nimechukua na document, na hiyo document nilikuwa nimechukua.
Sasa hii boxer wewe ndio umeleta.
Nilikuwa nimepatiana iletwe juu mimi bado nilikuwa natafuta ile basha mlikuwa mmeniambia nirudishe.
Okay, so umempatia lini akaleta?
Si ilikuwa ziletwe leo ndo KDF ajipange aende kazi. Sasa nikampea ndo mimi nilikuwa bado natafuta hiyo basha ingine ndo nilete zote.
Hii boxer hakuna penye ulikuwa umepanga ifanyiwe kitu?
Sijui, sikuwa nimepanga ifanyiwe kitu juu si nilikuwa vile daktari alikuwa ameniambia nikasema tu kweli na nikasema nitairudisha.
So ilikuwaje? Unajua sitaki tuende story refu sana, hata wewe unajua tutaki tuende hiyo direction. Huyo Mike ametuambia ukweli, kila kitu ulikuwa umepanga. So ni vizuri useme ukweli. Hii boxer ulikuwa umepanga kwa ifanyiwe kitu?
Maybe Mike awaelezee zaidi juu mimi nilikuwa tu nimesema nitairudisha na hiyo basha nilikuwa nimechukua.
So Mike, hii maneno ilikuwa
Mr. Ondieki, huyu mtu ako na kiburi sana. Sijui kama unaweza ita daktari tena. Juu hiyo kiburi yake imeenda, hiyo ni kubwa sana by the way.
Ndo najaribu kumuuliza tu kwa upole. Nikuulize tu vizuri. Okay, Mike, hii maneno ilikuwa yako ya kwenda kwa mganga, ilikuwa yako?
Sharon, nakuomba tu useme ukweli. Juu niko hapa, hiyo kitu ukinipea tulikuwa wote.
Venye ulikuwa unaniambia sasa nakuomba tu useme ukweli.
Hebu sema ukweli wako.
Ukweli vile nilikuwa na daktari, si daktari alielezea akasema vile nilikuwa nimepeleka na nilikuwa nimefunguanisha. So nikaamua irudishwe tu niache mambo mingi.
So huyu kitu anaeleza na wewe unaeleza ni vitu mbili tofauti sana. Hauko umepea hiyo boxer achukue kwa mganga?
Sasa hebu sasa muulize story na mganga juu mimi penye nilikuwa na daktari tukaelewana nairudisha. Na nilikuwa nairudisha roho safi.
Na imerudi lakini si wewe umerudisha, na vile imefika kuna information bado tuko nayo. Si Mike yako hapa ndio amesema ukweli? Si amesema ulikuwa umempea ukamwambia aende kwa mganga nayo?
Mike, mimi nilikuwa nimekupea boxer nikamwambia nenda nayo kwa mganga ama nilikupea nikakwambia urudishe? Mimi nilikuwa natafuta hiyo bahasha ingine nirudishe.
Sasa unataka kukataa juu KDF ako hapa. Najua mimi nataka kujitoa tu kwa hii ngoli. Juu nikiendelea hivyo KDF atanitafuta na tu aniue. Ndio maana nilikuwa uliniambia nilete. Si wewe ndio ulinipigia simu kwanza?
Eh, nilikupigia simu nikakwambia ulete roho safi. Juu sikuwa nimepata hiyo document fulani, sasa nikakwambia we niletee, lakini hizo story sasa unasema mimi sijui.
Kwanza tukitoka kwa nyumba uliniambia hiyo boxer tunaenda kufanyia nini?
Sasa nikuulize, si mimi nilikupigia simu, wewe sasa wewe ndio ujue vile ulikuwa umeongea na bibi yako sasa.
So unataka kusema Mike ndo alipanga hii maneno ya kwenda kwa mganga na nini?
Sasa hiyo juu mimi nilimpea boxer yeye sasa na bibi yake kama walipanga kwa mganga, sasa hapo mimi sijui.
Unajua uongo mingi ndo hatupendi. Ulikuwa umempea boxer afanyie nini yake? Ulikuwa unampea kwa nini?
Nilikuwa nimempea boxer anirudishie apeane juu mimi bado nilikuwa kwa nyumba natafuta hiyo bahasha ingine.
Si ungeleta peke yako, mbona ukampea? Sababu hamuishi pamoja, mbona yeye ukampea alete?
Unasikia kuna uongo. Sasa kwa nini angenipea boxer ya KDF? Kwa nini?
Nilikupea sababu nilikuwa nilete hiyo boxer na hiyo bahasha nilikuwa nimechukua.
Aje sasa? Ulinipea nikienda nikiifanyia nini? Juu hukuniambia niende kuvaa.
Nilikupea nikakwambia urudishe juu.
Kwani wewe ungerudisha?
Kwani
Mimi si sasa nilikuwa natafuta hiyo bahasha ingine juu lazima ningekuja nazo zote, unaona. Sasa nikapea Mike alete, unaona.
Unajua
Najua kuna mahali hatuweki anadanganya hapo. Eti alikuwa anatupea turudishe. Aje sasa nikitoka kwa nyumba akinipangia vitu zangu alikuwa amenipea hiyo boxer niende kuipeleka kwa mganga. Unaona kitu yeye anakueleza ni eti alinipea hiyo box eti nirudishe. Unaona, si unaona hapo nyuma hajakueleza. Si unasikia?
Utasema ukweli ama bado utaendelea kusema vile unasema?
Si mimi nimeshasema ukweli. Last tukiwa na daktari, daktari akaniambia rudisha boxer na hiyo bahasha na nikakubali kurudisha kila kitu. Sasa sina mengine.
Mr. Ondieki. Mimi kitu naona, kitu ya muhimu tulikuwa tunatafuta boxer na boxer imefika hapa. Hiyo ingine sasa, unajua hawa watu ni kama wanatupima tu na ni kama bado ile uhusiano inaendelea, si unaona hivyo? Juu sasa unaona huyu bado wanaongea, inamaanisha uhusiano inaendelea, lakini mimi nilifika kujitoa. Sasa maybe mwenye anaweza umia ni bibi yake. Sasa boxer yenye tulikuwa tunatafuta ishafika. Kitu unaweza omba sasa ni hizo documents zingine nitazipata aje? Juu nafaa kwenda kazi.
Okay, hizo documents bado ziko wapi? Unasema unatafuta, kwani hujui penye uliweka?
Si nilikuwa nime misplace kidogo, lakini ziko zinakuja tunazileta.
Mnazileta na nani tena?
Nazileta.
Unazileta?
Mm.
Mpaka lini? Sababu huwezi niambia kwani ni sababu kuna nyumba mingi, that's why ulichukua kwa nyumba gani? Unatafuta kwa nyumba zote?
Sasa unajua penye nilieka sasa sikumbuki, ndo natafuta tafuta kwa ma shelves, drawer, but iko naileta.
Unajua wakati daktari alikupea uliisha. Huo wakati uliisha. Sasa sijui unataka kusema ati unatafuta tena mpaka wakati upi? Sababu ni siku ngapi zimepita kama unatafuta hizo documents?
Wiki moja.
Alafu unataka kutuambia tena upewe muda gani wa kutafuta? Kwani uko na nyumba ngapi hapo unaenda kutafuta hivyo sana?
Si ati natafuta sana, ni vile tu nimesahau penye nilieka. Sasa sijui niliweka wapi, but natafuta niko nayo nitaleta.
Mbona hukusahau penye ulikuwa umeweka boxer?
Sasa boxer nayo ilikuwa karibu. Sasa unajua bahasha pia mi niko na bahasha zingine, so lazima nipitie moja baada ya nyingine ndo nikipata alafu nilete.
Ondieki, si unasikia venye anakudanganya? Eti boxer ilikuwa karibu.
So alikuwa ameweka wapi?
Sa zini anafaa kutueleza hapa eti ilikuwa karibu, ilikuwa karibu aje na alikuwa amenipea.
Sharon, si useme tu ukweli wako tumalize hii kitu. Mbona unatuchukua story refu sana?
Nimeshasema ukweli na nikapeana boxer na boxer ndo hiyo iko hapo chini. Sasa ni bahasha imebaki.
Boxer si wewe umepeana.
Boxer si wewe umepeana.
Si nilikupea boxer nikakwambia uniletee, ulete hapa, unaona?
Aje sasa, Aje sasa, acha kudanganya. Unanipea boxer nileta aje sasa?
Sasa kama singekupea ungetoa wapi hiyo boxer? Si mimi ndo nilimeaning, mimi ndo nilikupea, wewe umeitoa wapi?
Ukanipea nipeleke mahali, si ndio?
Uilete hapa.
Hapana, aje sasa unanipea boxer nileta hapa?
Sasa hapo hapo ndo nafaa nikuulize na bibi yako. Wewe ulikuwa unataka kupeleka wapi?
Ulikuwa unashindwa kuleta wewe peke yako, kuleta hapa peke yako.
Nilikwambia uniletee sababu mimi nilikuwa natafuta hiyo basha ingine. Sasa wewe na bibi yako maybe kama mlikuwa mnapeleka kwingine mimi sijui.
Mr. Ondieki, hao watu wanatupima. Wanatupima sana by the way. Wacha tu watuletee hizo documents. Juu I'm a busy man. Sitashinda kukua hapa tu. Na ninafaa kuenda kazi. Aniletee documents zangu niende kazi, hii kila kitu ishe. Ligi sasa inaanza kubo.
Mr. Ondieki. Kulingana na mambo ambayo yametendeka, huyu Sharon siwezi muamini. Naona ni kama mimi anadanganya. Sababu huwezi weka kitu mahali usahau. Mi naona ni kama anatudanganya, anatupima. Na majuzi tuliona kile ambacho mganga alimfanyia daktari. Na sijui kwa nini amesahau yale ambayo daktari alifanya nini? Alimfanyia. Kwa hivyo, najua daktari hayuko mbali. Tena akikuja hapa atamfanyia mabaya zaidi hata kufanya nini? Kuliko yale ambayo alimfanyia. Kwa hivyo Sharon, ningependa leo kila mtu apate jibu. Tutoka hapa kila mtu akiwa amefanya nini? Amepata jibu. Kwa hivyo wacha uongo, ushashikwa, tushajua wewe ni mkora, tushajua wewe ni mzinzi. Kwa hivyo sema tu kweli kabla tulete daktari afanye mambo yake tena, tena utaumia zaidi.
Mi nishasema ukweli. Kitu ya kwanza ilikuwa nirudishe boxer, boxer ndio hii hapa chini. Documents ndo nimesema naleta.
Boxer si wewe umeleta, ni mimi nimeleta. Si wewe ndio ulinipea boxer ukaniambia nichukue kwa mganga.
Kwanza usinishike. Boxer gani nilikupea?
Si wewe ndio ulinipea.
Mi nilikupea.
Si yenye nimeleta hapa.
Nilikupea urudishe, si kukupea upeleke kwa mganga.
Wewe ndio ulinipea.
Ulikuwa unapeleka kwa mganga ufanyie nini?
Wewe ndio ulinipea ukaniambia nichukue kwa mganga.
Unaona wewe na huyu bibi yako, nyinyi ndio mnajua story ya mganga.
Sasa unakataa nini?
Unasikia? Mi story za mganga sijui.
Unakataa nini? Sasa mbona unakuwa muongo hivi?
Ni muongo nini? Mimi nilikupea boxer lakini story za mganga wewe unajua penye umetoa.
Wewe ndio ulinipea boxer, madam.
Boxer gani? Nilikupea boxer lakini mimi sikwambia upeleke kwa mganga.
Ulinipea boxer ukaniambia.
Nikakwambia upeleke kwa mganga.
Eh.
Sasa hapa nani anasema ukweli? Mbona hamtaki mtu aseme ukweli?
Huyu na bibi yake wao waseme penye walikuwa wanapeleka boxer kwa mganga. Mimi nilimpea boxer arudishe nikitafuta hiyo document ingine. Sasa story za mganga mimi sijui. Hebu ulizeni huyu bibi yake.
Mambo ya bibi yake kwanza tutulie. Huyu ndio uliambia alete boxer, si ndio?
Unajua bibi ndani hakuwa. Mimi ndio tulikuwa na wewe nikitoka kwako ukanipangia nguo ukanipea boxer nichukue kwa mganga.
Kufanya vitu simple, mimi nilikupea boxer urudishe. So story na mganga mimi sijui.
Sasa unataka kukataa kabisa?
Si nimekataa na nitakataa.
Aje sasa?
Sikupeleka, sikupea upeleke kwa mganga.
Ulinipea niende kufanyia nini?
Nilikuambia uchukue unirudishie hapa nikitafuta hiyo document ingine.
Yaani hiyo siku yote huo mwezi mzima ulinipea nikuje kurudisha hapa.
Unaona?
Ulikuwa unajua atakuja kuniita.
Sasa wewe story za mganga, wewe kama ulikuwa unataka kupeleka kwa mganga mimi sijui.
Unajua mimi ndio nimepigia Ondieki simu.
Wewe kama umempigia lakini story na mganga mimi sijui.
Sasa unakataa kabisa, Sharon.
Nakataa na usinishike, unanigusa mbona?
Sharon, acha kukataa hivyo
Wewe useme penye ulikuwa mpeleka boxer kwa mganga, umesikia?
Sharon, ni aje mchezo.
Nimekataa.
Ulinipea boxer nichukue kwa mganga.
Alafu sasa nikakwambia urudishe, mimi sikupeleka upeleke kwa mganga.
Sasa unataka KDF aendelee Sharon,
Na usinishike, umesikia wewe?
Acha, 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 acha.
Wewe.
Wewe umezimia alafu unaanza kuleta hapa fight yako. Acha, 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 unasikia? Acha,
Nyi piganeni lakini mwisho
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua hii issue hao watu wameanza Drama hapa.
mpaka huyu wewe unapigana kwa nini tena wewe? Hebu rudi huko.
Hebu turudi huko.
Hebu Sharon kuja hapa. Unajua sometimes mimi nashangaa imekuwaje tena mnakuja kupigania hapa?
Wacha kwanza. Hao watu wanaleta drama ya ujinga hapa sasa. Naona ni kama naweza kuboeka. Sisi watu tuko na kazi tunafanya. Kama hamna kazi, nyinyi endelee na hii ujinga yenu.
Unajua kuna
Hii drama ya bure sisi hatutaki hiyo ujinga. Sasa kitu tutafanya Mr. Ondieki. Wacha huyu atupee documents, sisi tutoka hapa. Tuko na kazi ya kufanya. Hatuwezi kaa hapa kuangalia watu wakipigana. Hii ni ujinga, mnatupima hapa.
Yaani hadi unajua mimi kitu nachekea ni mulipanga nyinyi wawili, sasa mmefika hapa mmeanza tena kupigana. Shida ni nini tena?
Unajua madamu anakataa hapa mbele ya KDF juu hiyo story yenye tuliongea. Hata ningejua ningemrecord. Eh.
So unataka kukataa sababu unajua daktari akifika hapa unajua kila alifanya.
So kama unataka ikue mbaya namna ile, kama last time vile ulijua daktari vile anafanya kazi yake. Umesema documents unaendelea kutafuta. Hii box umesema si ulipeana kwa Mike achukue kwa mganga, umekataa siwa, si ndio?
Mi sikumwambia peleke kwa mganga. Mi nilisema juu tukiwa na daktari nilisema nitarudisha. Na sasa ndio hiyo ilikuwa irudishwe. Sasa story na mganga mi sijui.
Unajua Mr. Ondieki ukifuata hata statement yake akieleza eti alinipea nileta hapa, hata i make sense.
Wewe uko na evidence, uko na evidence.
I make
Nikikwambia upeleke kwa mganga.
Eh.
Iko wapi evidence?
Si tulikuwa na wewe?
Ah, umesema uko na evidence.
Si niko na evidence juu mara ya kwanza umesema ulinipea nileta hapa. Ulikuwa unajua nitakuja hapa. Si wewe ndio umenipigia simu ukaniambia KDF anakuleta mbio nikulete hiyo boxer umlete. Nikaona niambie Mr. Ondieki anitoe kwa hiyo ngoli chuma la kwanza nilikuja nikaomba Mr. KDF msamaha.
Nilikwambia urudishe hapa. Lakini wewe unasema mimi tena nilikwambia upeleke kwa mganga.
Sasa ukaniambia nirudishe hapa aje?
Kwa mganga wewe ulikuwa umeenda kufanyia nini?
Wewe ndo unajua wewe ndo ulimupea ukamwambia aenda kufanyia sijui nini kwa mganga. Lakini sisi naona ni kama unakataa sana. Na dawa yako iko nasikia unaomba hii evidence ni nini?
Ondieki.
Eh?
Mi naona imefika mahali hata hatujui nani anasema ukweli. Naona suluhisho ni daktari. Na huyu anajua kabisa yale ambayo daktari alimfanyia. Na sijui sasa kama kwa nini anadanganya. Unajua ukweli ushajulikana, kila kitu ishajulikana. Sasa hii unajua sasa akijitetea haina haja. Kwa hivyo tukileta daktari tutajua ukweli. Kwa hivyo mi naona suluhisho hapa ni daktari, sababu naona sasa wameanza kutupima wao wawili.
Okay, vile tuliongea na daktari tuliagree narudisha vitu na ni kitu nilishakubali. Sasa ndio hiyo boxer nilisharudisha na hiyo document nilikuwa nime misplace, lakini naileta.
Boxer si umerudisha.
Lakini
Si nilikupea urudishe na ndio hii sasa ishafika.
Sasa hiyo boxer unajua nimemaliza nao.
Wewe nawe pia waacha story mingi.
Boxer unajua nimemaliza nao. How long nimemaliza nao?
Ndio sasa hapo wewe si ndio
Huyu amekaa na boxer for how long?
Mimi siwezi jua, yeye ndo anajua.
Wewe ulimpea aje alete?
Yeye anasema anajua amekaa nayo for how long.
Okay, wewe ukimpea ulimpea lini alete boxer?
Nilimpea arudishe, Unaona?
Lini? Lini?
Sasa wewe unasema umekaa nayo, wewe si useme umekaa nayo for how long.
Si kutoka siku yenye nitoke kwako ndio ulinipea.
Si unasikia vitu anasema, alafu tena anasema mimi nilimwambia apeleke kwa mganga.
Si hiyo siku ndio uliniambia, ndio nilitoka nayo. Hiyo siku nikitoka kwako.
Mr. Ondieki.
Eh?
Hawa watu unajua sasa hadi imefika wameanza kujichanganya wao wenyewe.
Kweli.
Na I'm very sure hawa watu wawili, kuna mmoja anasema ukweli, kuna mwingine anasema uongo. Kwa hivyo wacha tulete daktari. Watu wajikune kidogo, tujue nani anasema ukweli kati ya Sharon na huyu kijana mdogo hapa. Kwa hivyo sijui itakuwaje, lakini hebu tuone kama tutafanya hayo mambo, sababu nasikia hata KDF, unajua si tulishaachana mambo ya Sharon. Tunataka kila mtu atoka hapa kama ameridhika.
Kweli.
Sawa sawa. Kwa hivyo sijui kama tutapata daktari, tujue nani anasema ukweli hapa.
So that's the only way because hao watu wamekataa kusema ukweli. And before that kwanza, wacha kwanza niulize huyu bibi ya Mike. Hii boxer ikikuja, uliona lini na maana ya kukuja hiyo boxer kukuja kwenyu ilikuwa na kazi gani? Ulijaribu kuelezwa na kujua nini maana ya hii boxer kukuja kwenyu?
Yeye aliniambia tu amepewa boxer na Sharon. Sijui iende kwa mganga. Mi nikashtuka.
Ukashtuka tu hivyo na hukumuuliza mbona anataka kufanya hivyo?
Nikamuuliza mbona nataka kufanya hivyo, akasema Sharon alisema wapeleke ili ndio KDF asipate watoto.
So yeye alikuambia ni hii boxer umeleta waende kumroga KDF asipate watoto hivyo.
Yeah.
Imekaa kwenyu for how long?
Mwezi mmoja.
Sawa. Sasa nataka tulete msema ukweli. Unajua sitaki kitu tunasumbuana nyinyi sana. Oh, huyu ako na maneno yake, huyu ako na story yake. Sasa mpaka zingiani. So ile kitu tunaweza fanya vile Robert amesema, so ni vizuri tulete msema ukweli. Akifika hapa tunaweza kujua ukweli, sababu hata documents umetafuta in one week uleti. Sasa hiyo unajua sisi hatuwezi fanya hiyo kazi ya kungoja kungoja, sababu hiyo ni kitu ulichukua na ulijua uliweka wapi. Sasa hiyo kuchukua muda sana kutafuta, hiyo ni maneno yako. So ile kitu naweza fanya ni tulete tu msema ukweli vile Robert.
Mara ya mwisho, Sharon, unasema ukweli?
Ndio, Nasema ukweli na niliagree nitaleta boxer, italetwa na hizo documents. Hapo ndo tuliachia.
Na wewe kijana, wewe unasema ukweli?
Mi nasema ukweli cause hata si unasikia bibi yangu anasema box imemaliza kwangu one month. Sasa unasikia? Na simu alinipigia last week. Sasa si unaona hizo vitu hasiendani.
So kwa hivyo sijui nyote mnasema ukweli juu kuna mmoja anadanganya obvious. Wacha tupate jibu. Naam.
Sawa, so guys, in the meantime, wacha tutafute daktari afike tuweze kujua ukweli. Sasa endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment.